Kwenye kivuko cha Kisorya, Rugezi kuja Kisorya, kina operate lakini hakina taa kwa mfano, jambo ambalo sio zuri sana kiusalama.
Maana usiku hakifanyi kazi sasa.
Kinafanya kazi lakini kwa kutumia taa za magari yaliyoko kwenye kivuko.
Ah, hiyo sio.
Kwa hiyo ni muhimu uwekezaji ukafanyika, na ukizingatia hivi ni visiwa, sisi ndo usafiri wetu mkuu tunaotarajia. Kwa hiyo kuboresha njia kuu hizi inasaidia hata mzunguko wa kiuchumi kwenye maeneo yetu. Pale Ukara kuna kivuko cha MV Ukara ambacho kilikuwa kinatumika, sasa hivi hakifanyi kazi, na niliwahi kukushirikisha kama ingewezekana wataalamu wafike pale wakione kama kinaweza kutengenezeka, basi kichukuliwe, kirekebishwe, kirudishwe, kisaidie kusafirisha wananchi. Tunapata shida kubwa sana. Nimshukuru Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, angalau harakati za kujenga kivuko kwa ajili ya kutoka Bukondo kwenda kisiwa kidogo cha Bwiro zimeanza, magati yameanza kujengwa, lakini pesa zikipatikana mapema, basi kivuko kitengenezwe itusaidie. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kushukuru, ni kukaribishe, lakini changamoto zetu kama ulivyoziona, ni muhimu sana serikali ikaweka uwekezaji kwenye maeneo haya ili tuweze kusafirisha watu wetu kwa uhakika, lakini na kuhakikisha usalama wao.
Kati ya kipaumbele mojawapo ambacho Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi chini ya Mheshimiwa Profesa Mbarawa tutakwenda kufanya na tumeshashuhudia kwa niaba yao ni kujenga gati la kisasa na bora pale, na huo uwezo upo. Tukijenga gati, na mimi nimeshuhudia, hata ukitaka tu kukanyaga pale ni hatari. Sina hakika kwa kina mama wajawazito au wagonjwa au watu ambao ni wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu, kama wanaweza wakashuka kwenye lile geti. Haiwezekani, sio rahisi, si ndio? Kwa hiyo mamlaka bandari nchini, simamieni hili, na katika bajeti zenu, kwa kuwa sisi ndio tunawasimamia, tutahakikisha hilo linakuwa.
Kama taasisi tulishatenga kiasi cha bilioni 3.9 kwa ajili ya feasibility study ya bandari zote za Ziwa Victoria ikiwepo hii ya Nansio. Kwa hiyo tutachukua kwa ajili ya kutenga fedha kwenye mwaka ujao wa fedha kwa ajili ya civil works ambazo tutazitekeleza.
Na sisi kama watendaji wa taasisi hizi ambazo zinahusika na uendeshaji wa vyombo hivi, binafsi kama shirika la wakala wa meli Tanzania tuna jukumu kubwa la kulinda ulinzi na usalama wa abiria, lakini pia vile vile usalama wa vyombo, kwa sababu haya yote, biashara, mizigo pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vinavuka, haviwezi vikafanyika kama hakuna usalama. Na usalama unaanzia kwenye vyombo, lakini pia vile vile sheria, kanuni pamoja na miongozo mingine ya serikali ifuatwe juu ya kuviendesha.
Kuimarisha bandari hizi maana yake ni kwamba kutaongeza chachu ya maendeleo, kwa sababu vifaa mbalimbali kama vya ujenzi, hospitali, mafuta vinapitia katika bandari.